Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Huyu jamaa bwana ni role model wangu. 2016 kulikuwa kuna Dance Miami ilifanyika Don Bosco. Nilipiga naye picha, ni miongoni mwa picha ambazo ninazo. Bro, kwanza unaniinspire sana toka niko shule.
It's a blessing, it's a blessing, my brother.
Long time. Kwanza account yako ya Instagram imekuwaje mshua?
Account yangu ilikuwa hacked, nilikuwa nakumbuka nilikuwa naenda Arusha kwa ajili ya show ya Serengeti na account yangu ikawa hacked, nilikuwa njiani, so kuisave ilikuwa ni nadra sana kwa sababu network unajua njiani huwa inasumbua, so yeah.
Labda ulifanya labda muda, labda jitihada za kurudisha baada ya kurudi da pengine?
Na mpaka leo bado nahangaika kuirudisha. But hopefully hii account ambayo ninayo mpya ina progress na ina pick up vibaya mno kuliko account zingine zote ambazo nishaikuwa nazo. Yeah.
Big time, big time. Kifano mtu anataka kuiregesha kwako sasa hivi ile account. Kibunda gani ambacho umemwekea?
Nishaika kibunda na wapo watu ambao wanahangaika kuirudisha, lakini kama kuna mtu ambaye anahitaji kuirudisha nishasema aje DM, tutaongea mimi na yeye na akifanyikiwa ndo kibunda kitatoka. Apart from that I can't do nothing else. Yeah.
Mtoto wa jambo?
Mzima kabisa Sky wangu.
Mamake.
Wote wazima man.
Hivi na mamake mko poa?
Yeah, hatuwezi kuacha kuwa poa kwa sababu sisi ni wazazi ujue mwisho wa siku. Yeah, it's a blessing.
Lakini bado mnaendelea na mahusiano.
No, tunalea mtoto.
Mnaendelea mtoto.
Yeah, it's a blessing.
Pengine watu wanauliza Tibwa wewe Mnyamwezi, mtoto mkali yule Kim Nana. Reason nini ya kuachana mshua?
Reason najua mimi na yeye kwa sababu mimi na yeye tumezaa mtoto na maana tumefika level ya kusema kwamba tukae chini mimi na yeye tuongee. So reason najua sisi, lakini all the all mtoto ndio kitu cha muhimu na hatuwezi kuacha hilo swala.
Big time, big time. Zamani kulikuwa kuna skendo ambazo zinaenea kwamba Tibwa yuko tofauti na Diamond kwa sababu ya Kim Nana. Is that true, bro?
Sijawahi kuwa Diamond ni mtu ambaye amenifollow mimi Instagram ile account ya zamani. Diamond ni mtu ambaye alikuwa na comment kwenye Instagram yangu ile ya zamani. So siwezi kuwa na tofauti naye kwa sababu ya watu tu, no, it's impossible. Alafu pia ni mtu ambaye na support muziki wa Diamond, ni mtu ambaye na support muziki wa Wasafi. So I don't understand why. Mimi na support muziki mzuri anywhere, muziki wa Kiba, muziki wa Harmonize. Good music is good music, my brother. Mimi natokea kwenye industry ya music, so ina maana good music is my music.
Big time. Una miss ngoma za WCB kuchezwa East Africa?
Zinachezwa, labda wewe hujasikiliza vizuri.
Kuna story kwamba nyimbo za Diamond hazichezeki mshua.
Umesikiza East Africa Radio mara ya mwisho lini?
Mwaka jana.
Sikiliza sasa hivi basi.
Sasa hivi mmeachia kama kawaida.
Mimi nakuambia tusikilize sasa hivi. Alafu ukirudi utaniuliza hilo swali tena.
Basi watu wanataka kujua kwamba tofauti zamani ilikuwa ni nini?
Sijui, hiyo ni swali la kampuni.
Labda Chibu yuko ndani anafahamu.
Ni swali la kampuni, siwezi kujibu maswali ya kampuni wala siwezi kujibu maswali ambayo yako nje ya uwezo wangu.
Pengine kuhusu kufanya nao interview na miss
Nishafanya nao interview.
sasa hivi.
Hakuna msanii ambaye sijawahi kufanya naye interview.
Kwa sasa hivi una miss?
Yaani ile point ya kufanya naye interview ni blessing tayari. Nimeshawahi kufanya interview na mtoto wa rais kipindi hicho akiwa rais yupo juu. So it's a blessing.
Big time, big time.
Yeah, nishafanya interview na Rizwan wakati Kikwete akiwa ni rais. So it's a blessing. Watu wengine hawajawahi kufanya hivyo. Yeah.
Pengine watu wanauliza kwamba Chibu unafahamu muziki. Chibu wakati unaanza kutangaza ulikuwa bado kijana sana. Mimi niko soma Kenton by the way. Niko right?
Yeah, true that, true that.
Wakati huo kulikuwa kuna mabifu. Nowadays kuna mabifu. Ukiwa kama mtu wa entertainment. Haya mabifu msho wangu yamechangia vipi muziki wetu kushuka na kupanda?
No, beef is good. Mimi nawaambiaga hata wasanii wa kike pia kwamba wajaribu hizo beef. Beef is good. Beef brings the music up. People talk about you, people like it, people entertained, people get it and people respond back. Si ndio? Kwa ina maana if people get the chance to talk about you, ni tatizo tayari, ni sababu tayari ya muziki wako kwenda mbele. Kwa mfano tukiangalia juzi kwa ni Tiwa Savage na Sheshai, beef lao limeenda, ngoma zao zinaenda juu sasa hivi. Kila mtu anajaribu kuplay ngoma zao ili ziweze kwenda. So it's good music.
Big time, big time. Kwa hiyo ili bifu ambayo pengine linatengenezwa kati ya Zuchu na Nandy liendelee kupushiwa na mashabiki liweze kuleta upinzani mkubwa.
Mimi sijalisikia hilo lipo.
Kuna bifu watu wanaliandaa kati ya Zuchu na bidada Nandy. Kimtindo kama Anjella anakuja alafu anakataa.
Sijalisikia hilo. Mimi napenda muziki mzuri, so sijali sana kuhusu beef, nahitaji muziki mzuri. Kama msanii anafanya muziki mzuri, I love it. Kama Anjella anafanya muziki mzuri, I love it. Kama Zuchu anafanya muziki mzuri, I love it. Kama Nandy anafanya muziki mzuri, I love it, man.
So unaishi mabifu lakini yawepo ya kike.
Yeah, wepo, it's good for the entertainment, my brother. It's good, it's good. Kama inaweza kuwepo duniani, why not Bongo? Bongo ni kati ya dunia pia. Let them go.
Hivi page gani ya udaku Instagram umefollow alafu unajuta kuifollow?
Sasa kujuta kufollow page zote za udaku sababu si follow page zote za udaku.
Ushafikia tu ulijuta kudate na Kim Nana kwa sababu Kim Nana ni maarufu.
I think mimi nimemjua kabla ya umaarufu.
Kwa mlianza kitambo.
Yes, so siwezi kujuta.
Kwa wana wewe na Chibu, Chibu kakukuta.
Sijui, probably au nilikuwa nimeachana naye au nilikuwa naye, I don't know, but probably.
Yeah, kwa sababu hiyo ni kati ya mimi, yeye, Chibu. It's a blessing, my brother. Everything happens for a reason. Hamna kitu ambacho kina happen bila reason. Kila kitu. Hata wewe kuni interview mimi hapa, it's for a reason, my brother. Hata mimi kukutana na wewe siku ya kwanza tukafanya interview was for a reason, si ndio? It's a blessing, bro.
Big time, big time. Na swali moja la kizushi kwako wewe, Zuchu katoa ngoma ya Singeli, uliweza kuisikiliza?
Nimesikiza na nimeipenda pia. It's good music. Ameweza kutoka kwenye zone yake, ameingia kwenye zone nyingine. It's good stuff. Nimeangalia leo pia, nilikuwa naangalia na marafiki, nikaulizana nao, nikaambia vipi, wakasema du, video was clean, white all white was a blessing. Good stuff.
Big time. Mimi nashukuru kwa sehemu yako bwana TBWAY.
Thank you, my brother.
Enjoy moment.
Cheers.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.